Kimya basi ujue sina mpinzani. Kwenye game kulikuwa na I, yani namaanisha Sony, pia kulikuwa na chai, yani namaanisha B. Juhudi zao wao, mimi nikaongeza bidii, na ukimya wao wao, leo nimekuwa nabii. Sasa vipi Mafian rapper hivi we bado hujakill? Mimi nafanya mziki simple kama Professor J. Gino ananiita Dino wala hawakosei. Kufanya mziki mzuri so mpaka kwa Master J, ni ubora wa kazi zako na heshima haipotei. Kukaa sana kwenye chati kama Dangote haimaanishi milionea. Unaweza kukaa kimya kama Kiba na maisha kaendelea. Wala.
Nimepata moja baridi, moja ya moto, mjini shida, kama ndege kwenye baridi, niko wa rosto, navuta muda, vumilia, dunia ya leo, futa machozi, uko tayari kwa lolote, kijana wa leo, futa machozi.
Tunakuwa na Gigabyte Maskan Tour na leo tuko pande za Bububu kwa Nyanya. Maskan inajulikana kwa jina la Sunlight Classic. Mimi naitwa Jane Kishai, niko na mwanangu wa faida kabisa.
Of course mimi ni mwenenu Young B. Like always, kama wiki inavyopita tunavyofanya, lakini pia kile ambacho kinajiri huku unakuwa unasikiza kwenye radio na baadaye kwenye TV. Maskani leo tuko na Buyu Baya Mtabiri kwenye hii maskani ambayo tumedondoka. Huenda wiki ijayo ikawa ni msanii mwingine na maskani nyingine kabisa. Kubwa ambalo linatusogeza kwenye hizi maskani huwa kawaida ni section ya kwanza tunaanza nayo inakuwa.
Yes, tunakupa nafasi ya kumuuliza msanii maswali matano kama tulivyokujuza mwanzoni kwamba wiki hii tuko pande za Bububu kwa Nyanya. Maskan inajulikana kwa jina la Sunlight, eh?
Yeah.
Ya, na msanii ambaye tuko naye ni Buyu Baya Mtabiri. Tutakupa nafasi ya kumuuliza maswali matano katika kipengele cha kwanza, lakini kipengele cha pili tutakupa nafasi ya kumpa ushauri, nafasi tatu. Lakini kipengele cha tatu ni makavu live, ama kwa lugha nyingine tunaita black and white, kwa tasnia nzima ya muziki wa Zanzibar. Tukianza na historia kwanza.
Yeah,
Kwa kweli hichi ni kikundi.
Kitambulisho kwanza.
Okay, kwa jina natambulika kwamba Chifu, jina la kuzaliwa naitwa Haji. Ni mwanachama wa Sunlight. Hichi ni kikundi ambacho tulikiandaa, na baada ya kuandaa kikundi tukafikiria kuunda maskani, na baada ya kuunda maskani ndo kama tunavyoona hivi tunakuwa tunakutana siku kwa siku tunapeana ushauri juu ya tasnia yetu ambayo tunaifanya. Na kwa kweli kuna watu ambao tunatizama sana katika hichi kikundi, maana ndio ambao wanasababisha mpaka sisi kuwepo. Ila historia ya kikundi hichi kwamba wakakaa wakapanga jinsi gani itaendeshwa, ndio tukatafuta watu ambao kidogo wanajiweza jiweza. Mpaka sasa tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa ambacho tunafanya katika kikundi chetu ama maskani yetu ni kuhakikisha kwamba tunadumisha vipaji vya watu, na hususan baadhi ya sisi wenyewe kuna watu ambao tayari tunawatizama kwa vipaji ambavyo wanatuonesha katika jamii. Tuna wengi ambao tunawatizama, Waisa Mnyota ni watu ambao tunawatizama sana katika lebo yetu hii ya Sunlight. Na vile vile kwamba ukiachia mbali ya kikundi, tuna kazi ambayo tayari tunazifanya. Ukitokea mbali kwenye mambo ya vikundi maskani, tuna production ambayo kwa sasa imeshaandaliwa inahusiana na kikundi vile vile na maskani. Baadhi ya siku tunakuwa tunaandaa sherehe ili kuweza kucelebrate wenyewe kwa sababu ya kupoteza yale mawazo sometimes, unaona. Alafu kitu kingine ambacho tunaboresha zaidi katika kikundi chetu ama maskani yetu ni yoyote ambaye anajisikia kuja akiwa ana kipaji angalau kipaji kidogo, basi tunamkaribisha na tuna njia ambazo tayari tunamwekea kwamba muda wote anakuwa yuko vizuri.
jieleza hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unasikia hodi, ulikuwa unasikia milio ya magari. Tunaomba radhi kwa hizo sound.
Yes, hiyo ilikuwa ni katika upande wa kupata historia fupi na pia shughuli ambazo huwa wanazifanya maskani yao. Lakini kwa sasa hivi sasa tunatoa nafasi tano kwa ajili ya maswali kumuuliza Buyu Baya Mtabiri. Nani ambaye anatufungulia?
Okay, kwa jina naitwa Hamid Haji Mohamed Ali, lakini kwa jina langu la kazi na la maskani kabisa wananiita Mjomba. Mjomba maarufu wangu sana sana, wengine wananiita Kimbelembele, yani kama mtu wa shati. Okay, nashukuru sana kwanza kupata nafasi hii adhimu na kuweza kuzungumza moja kwa moja na watu ambao hawajui nini maana ya hichi kipindi. Maana hichi kipindi ni kutupatia sisi watu wa maskani pamoja na vikundi na kuweza kuepuka mambo yote ambayo yanapatikana kwenye. Mimi naomba kumuuliza msanii wetu wa leo swali moja tu ambalo labda ile atalijibu kwa ufasaha zaidi. Ningeomba kumuuliza msanii wetu wa leo kwamba ni vikwazo gani ambavyo alivipata na hatovisahau mpaka siku ambayo atanakikisha labda kwenye ulimwengu huu wa ulimwengu huu wa dunia atakuwa hayupo.
Yeah, it's me my man Buyu Baya Buyu Bwizi, ukipenda niite mtabiri au sio, mwanaharakati wa muziki wa hip hop Zanzibar. Nimefurahi leo kutembelea katika maskani tulivu, nimefurahi kukutana na watu kibao bila kumsahau swaiba wangu, kumbe wa karibu ndio mitaa yake Waislamu. Kwa hiyo nimefurahi kupata company pia. Ila kwa haraka haraka labda niseme vitu ni vingi au changamoto ni nyingi, hauwezi kuzizungumzia zote ukazimaliza, lakini kwenye harakati zetu za muziki changamoto ambayo ipo kubwa ni kuhusiana labda kudharauliwa au kudharauliana baina ya wasanii na wasanii kutokana na nafasi zetu. Unajua kila mtu ana kiki kwa nafasi yake. Unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mtu asikupe nafasi kama Burubaya au kama mtabiri. Nafikiri ni hilo katika upande wa sanaa ni kitu kikubwa kwamba kudharauliana baina ya wasanii kwa wasanii, kuvimbiana, nafikiri ni kitu kikubwa ambacho kipo miaka yote. Yeah.
Kwa jina naitwa Munira Ali Rashid na Kavubi hapo kwa nyanya, ukinitaka sasa nipata, lakini kwa jina la sanaa ambalo nalitumia la umaarufu, basi ukipenda tuniite Bibi Madaha, Madaha inatisha. Msanii ama msanii ni kioo cha jamii, umenielewa? Na msanii kama msanii anatakiwa afunze jamii yetu kijumla. Tu hapa tunatizama nyimbo tofauti, unaona, tunatizama na rika tofauti, tukiwemo watoto, watu wazima, yaani in short tuseme tuzungumzie rika tofauti tupo. Sasa inakuwaje ama inakuwaje msanii mpaka anafikia stage ana nini, anapitiliza kiwango, inafika nyimbo haiangaliki hata mbele ya wazee, inakuwa ina matusi yani fulani, ama kivazi kinakuwa hakipo katika jamii. Wanatufunza nini yani? Yani wanatufunza nini sisi pamoja na lile rika linalokuja sasa hivi kwa wasanii? Hicho ndio ambacho tunahitaji, maana siku hizi wamezidi.
Zote tunafurahi kwamba changamoto za muziki kila siku ya Mungu zinaendelea kutokana na ulimwengu jinsi unapokuwa na unapopanuka. Kwa hiyo nafurahi kwamba kwanza ninaulizwa maswali na wanaharakati wenzangu, kwa sababu ni wao pia ni wa baadhi ni wasanii wakiwa kwenye harakati zao. Kwa hiyo hizi changamoto pia na wao wanazifahamu. Ila naweza nikasema kwamba kwa kufundisha kwa jamii, labda niseme au kwa kutokana na huo utovu wa nidhamu hivi. Unajua Zanzibar hiki ni kisiwa na Tanzania bara upande wa pili pia na wenyewe wana taratibu zao. Tanzania bara unajua muziki umeshakuwa, watu wapo Kimarekani zaidi au Kiulaya zaidi. Ila kuna baadhi ukivuka mpaka tu utakuta serikali inaingilia kati kwamba hii nyimbo haina maadili, lakini kuna baadhi ya mambo wameruhusiwa. Zanzibar bado hatujafikia huko. Nafikiri wasanii wetu wa Zanzibar hatuna changamoto ya kufanya kitu kibaya, nguo fupi ni chache sana, ila kwa upande wangu sijawahi kufanya hivyo, na Zanzibar nimejitahidi kuangalia nyimbo nyingi ziko vizuri, hatujaanza kuvunja maadili, tunasifiwa mpaka leo. Nafikiri kwa hili niliweke
Ila napenda kumuuliza kitu hivi, amelala kesho ameamka, ametokea waziri wa elimu na utamaduni na michezo kuhusu mambo ya sanaa. Je, akimwambia naomba uniambie kitu chochote kuhusu sanaa, je, anaweza kumwambia kitu gani?
changamoto ya maswali mazuri, kwa sababu kwanza wafahamu kwamba mimi ni naibu katibu wa chama cha wasanii Zanzibar. Kwa hiyo maswali hayo ni changamoto kwangu, kwa sababu mimi ndo mtendaji mkuu wa chama cha Zanzibar Flavour Unit hapa Zanzibar. Kwa swali hilo ni jepesi kwangu mimi, kwa sababu kitu kikubwa Zanzibar sisi tunatafuta soko la muziki wetu, ndio bado hatujapata. Kwa hiyo kama waziri akitoa fursa ya kusema kwamba nini mnakihitaji, ni soko la muziki wa Zanzibar, ili watu wajue kwamba Zanzibar kazi zao ziko sehemu fulani na zinapatikana kwa urahisi. Nafikiri hilo ndio jibu sahihi kabisa.
Okay.
Naitwa Koleta Prosper, kwa jina la sanaa naitwa Happy. Mi swali langu liko hivi, nisifike mbali, nataka kujua kwa nini wasanii wa muziki au wasanii wa movie wanakuwa wana migogoro sana katika nyimbo zao, yani wanakuwa wanagombana gombana mpaka inafikia stage wanaweza wakalogana. Kwa nini yani inakuwa hivyo? Asante sana.
Swali zuri.
Ya, ni kweli hizi changamoto zipo, ila kwa kukazia tu ni kwamba mziki ni biashara, na sehemu yote ya biashara lazima marumbano yatakuwepo, migogoro itakuwepo, kurogana kutakuwepo. Inategemea tu na kazi yako au biashara yako ni nzuri. Kama ni nzuri ukipeleka sokoni itanunulika, kama ni mbaya unahitaji nguvu ya ziada. Sasa utajua utahonga au utaenda kuroga. Hiyo ni changamoto. Hii hasiwezi kuizungumzia sana kwamba inategemea na biashara yako. Kama nzuri itafanya vizuri, kama mbaya ndio wengine wanatumia shortcut. Nafikiri iko hivyo. Kwa hiyo muhimu ni kutengeneza kazi nzuri.
Jina naitwa Mohamed Ali, lakini jina la kazi naitwa sasa nitajiuliza leo gani, na hili mgo chafu nzuri ambalo linajulikana kwa watu wote.
Wewe upo? Basi nitakuletea. Sasa.
Mimi naweza kukuuliza swali baba mtabiri. Najua natabiri vitu vya mbele kwa sababu ni mtabiri. Sasa una matarajio gani ya kuyafanya Watu wazidi kukumbuka, kwa sababu unajua unapofanya kitu ukaona tabiri, kuna kitu unakiweka katika ndani yake. Kwa hiyo tunataka kujua kitu gani ambacho unakitaka kumfanya kikubwa ambacho hata ukiondoka watu waweze kukumbuka zaidi. Asante sana.
Kiukweli mambo ni mengi, mipango ni mingi na matarajio ni mingi au mengi kama wanavyosema wenyewe wataalamu. Ila tu kwa ufupi kwamba kila mmoja anahitaji ndoto zitimie kwa upande wake. Ila kwa upande wangu nimeahidi, kwa sababu mimi ni mwanaharakati wa muziki wa hip hop, nimejitahidi kutengeneza kundi la watafutaji ambalo linaitwa Watafutaji. Hili kundi la watafutaji kwa ajili ya mtu yoyote mwenye kipaji anaingia katika hii management ya kundi ambalo mimi nimelianzisha, ili hata kesho na kesho kutwa nikiwa sipo, basi kuna kundi la watafutaji linaendelea kutafuta watu ambao wanadili na mambo ya music, sanaa na mambo mengine katika hizo harakati. Nafikiri mapresenta watakuwa mashahidi na hilo kundi lipo kwenye mitandao na kazi zishaanza kufanyika. Kwa hiyo kwanza nimeanza kwenye upande wa kundi kwa sababu makundi ya Zanzibar ya hip hop yamepotea Zanzibar. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kurudisha hiyo masuala ya makundi. Kwa nafikiri kitu cha kwanza ni hicho. Mambo mengine yatafuata.
Wa maswali ama kipengele cha kwanza tumemaliza. Maswali matano yameulizwa kwa Bwana Buyu Baya Mtabiri, lakini sasa hivi tunatoa nafasi tatu kwa ajili ya ushauri, kumshauri kitu chochote Buyu Baya Mtabiri.
Kwa jina mimi ndio kwa wazazi wangu majina naitwa Hamisi Juma Rajab, ila kwa jina la maskani wanapenda kuniita KJR. So ushauri wangu kwa msanii wetu leo, labda mimi namuomba au ningependekeza kwamba asidharau wale wasanii wengine ambao wadogo wanaotaka ujuzi kutoka kwake, kama labda anaenda bwana, nataka unifahamishe ngoma hii, nataka unifahamishe kitu hichi, kwamba asiwadharau, awe mstari wa mbele kuwasaidia, kwani hata yeye ametokea huku huku chini. Ni hayo.
Natokea Bungoma Mwanyaga. Na nipo kwenye kikundi cha Sunlight. Ushauri wangu kwa Buyu Baya, namshauri asiwe kama wasanii wengine ambao wale waliokuwa. Kuna mwenzangu mmoja hapo aliongelea kuhusu mambo ya ushirikina, kuhusu yale mambo nahisi hayafai. Kwa hiyo asije akawa kama wale wasanii wengine wakawa wanafuatilia hayo mambo. Mungu yuko pamoja naye katika kazi zake. Ni heri amwangalie Mungu kuliko kuangalia ushirikina mbele, kwa sababu hata huyo mshirikina anaongozwa na Mungu, sio kama anajiongoza peke yake. Ila nina swali la kizushi kumuuliza Buyu Baya, sijui ameoa au bado, na kama ameoa ana watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Uko vizuri kwenye harakati zako za maskani.
Hiyo ndio, hiyo ndio.
Maswali matano yameisha, lakini naona ila kizushi umelipekea.
Ila lazima liingie.
Nimejificha pembeni nilikuwa.
Ilikuwa liingie lazima tu.
Ya, ni ukweli, utu uzima ukiumbo mwanaume majukumu lazima. Ya kiukweli na familia na mke na nina watoto wawili wa kike. Kwa hiyo kama wapo wanaume napokea wapo, au sio? Na watoto wawili wa kike. Ni hivyo yani.
Ila nataka ushauri wangu mimi nakuja kwa mtabiri moja kwa moja, asijakaa kama wale wasanii wengine akaja akadharau wasanii wadogo, kwa sababu unajua sasa hivi chipukizi tumekuwa wengi, fahamu eh? Na kila msanii mdogo anategemea kipaji ama anategemea uwezo ama kutegemea upande wa akili, fahamu, kwa wale waliotangulia mwanzo. Sasa sije kafikia stage mwisho wa siku mtabiri leo kaja hapa anacheka na sie, ukamwona njiani unamkuta unamsalimia na kupiga kipepsi. Kama ana nini, ana Vespa yake au kigari akatumwagia na maji, sisi tutakuwa hatumuelewi. Mwisho wa siku utakuja kumpiga hata mawe. Ushauri wetu tena naomba awe na nidhamu na wote kama tulivyomkaribisha sema maskani yetu ya kinini ya kistaarabu kabisa. Hatutaki nini, yani simu nature sisi ukituchafua ndio hivyo. Kwa hiyo ndo tunamuomba awe polite kabisa kama sisi. Ni hilo tu.
Watu pia mnatakiwa mfahamu kwamba kwenye black and white sio kwa Buyu Baya. Unaweza kuwa unajua baadhi yanayomhusu Buyu Baya. Tunataka kwa industry nzima ya muziki wa Zanzibar. Watu wanaodili na hiyo industry, mnaona kuna vitu gani vinafanyika endapo vitaachwa hivyo muziki utakuwa, ikiwa ni kwenye media, ikiwa ni kwenye wasanii wenyewe, ikiwa ni kwenye wadau. Kabla hata ya Buyu Baya kupata nafasi pia ya kuzungumza na kwa wadau nini wanatakiwa kufanya kupush muziki, lakini nyinyi mnaona nini kinafanywa kwenye hiyo industry kinasababisha muziki uendelee kubaki hivi tofauti na vile tunavyotaka uwe? Tunazo ni part tatu.
Mimi naona kwanza ushirikiano kwa wasanii umekuwa ni mdogo sana, kwa sababu ukizingatia kwamba tasnia ya Zanzibar, umeona lengo letu, lengo ni moja kwamba kufikisha tasnia yetu pale inapotakiwa, lakini unakuta baadhi ya wasanii kuna baadhi ya wasanii nawapenda sana, wanakutana wanashauriana, bwana hivi hivi na hivi, lakini kuna baadhi ya wasanii mwanangu, unaweza ukaenda alafu mwisho wa siku mtu anakuja anaanza sijui nini, achana na mimi, Maana kwamba anajiona kwamba alipofika tayari yeye kisharidhika, na lile sio lengo ambalo linatakiwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu inafika kule ilipokusudiwa. Na vipi itafika? Ushirikiano ni jambo la umuhimu sana, umeona? Na ukizingatia ushirikiano hauji kwa wasanii, baina na wasanii tu na mashabiki pia. Wewe utakapo bwana Waisam, unamchukulia mfano Waisam kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Umeona? Waisam mimi namfuata na mshauri kitu fulani. Bwana Waisam, wewe mfanyie hivi, fanya hivi ili mziki wako uzidi kukua. Mwisho wa siku anakataa kile ambacho mimi nimemshauri. Umeona? Tena anakataa kwa maana kwamba yeye ndo anajifanya kwamba anajua bwana, ananidharau mimi ambaye namshauri. Lile sio lengo. Ili ufanikiwe basi kwanza uwe na mafansi ambao wanakusupport. Na vipi mashabiki ambao utawavuta karibu? Ni kwamba kujaribu kile wanachokupa kukifanyia kazi. Umeona? Utakapokifanyia kazi, hata kama hujavifanyia vyote, lakini kile kwenye viwili pengine umekifanyia kimoja, kaona kwamba kile kimoja sicho, kile alichokifanyia kazi ndicho, ndio lengo ambalo linatakiwa. Lakini mwisho wa siku mtu anakuja na bwana wewe mfanya hivi, achana na mimi kwa sababu mimi wewe huwezi kufananisha na mimi. Sio lengo, tutakuwa hatufiki. Yangu ni hayo. Maana nikiendelea mwisho nitatukana mimi.
Ninachosema mimi bwana, kinachukiza sana kwenye tasnia endapo labda wasanii watatengeza kitu kama jumuiya, alafu katikati ya jumuiya ile pale wanakuja baadaye, yule anataka hivi, yule anataka hivi, mimi niwe rais, mimi niwe katibu, mimi niwe yani hawaeleweki. Kiufupi ile kitu kinashusha tasnia, wala hatuwezi tukafika sehemu yoyote kitasnia. Mnapotengeneza kitu kama wasanii, basi jiwekeni sehemu moja, katibu awe katibu, mwenyekiti awe mwenyekiti, msanii aliobakia kuwa kama mjumbe awe mjumbe tu. Hivyo tutakwenda na hii kazi itakwenda mbele zaidi, kwa sababu tutakuwa tunaelewana. Ni hayo, bila hivyo hatufiki.
Sasa kiukweli wasanii wa Zanzibar bwana wanaimba kiloko sana, hali ya kuwa mpaka wenzetu pia wanatushangaa, na wakati mziki sisi ndio tulioanzisha Zanzibar. Sasa tunashangaa wenzetu Dar es Salaam wana improve, lakini sasa ukiangalia Zanzibar bado wapo loko sana, hata uimbaji wao pia upo loko sana. Sasa tunashangaa, juzi nilisikia kitu lakini sitaki nikiongelea hapa chini ya carpet. Ila sasa ushauri wangu mimi, tunawaomba wasanii wa Zanzibar wabadilike, kwa sababu mziki wa sasa hivi wa kimataifa, si wa Kizanzibari wala wa Dar es Salaam. Shanifahamu? Ushauri wangu wasanii wabadilike. Nimemaliza.
Wafanyaje?
Wanahani sana.
Kwanza.
Hebu kazeni kidogo. Unaona? Wenzetu wanaimba vizuri, au sio bwana?
Waislamu wanakupiga majungu wewe nini?
Wanaimba safi kweli kweli.
Maana ndio timu yako hapa hapa.
Lakini nini?
Nini
Unakuta ile kile kitu nini wewe imba.
Wanaregeza.
Wanaregeza. Wewe kama kikurani kurani hivi kama kinini nini.
Hawakazi.
Kama umeamua kuimba imba. Au sio bwana?
Mjomba.
Nyoosha imba moja kwa moja serious.
Mjomba.
Unaimba alafu baadaye
Mjomba. Unajua benzi kashuka kwa sababu gani? Sasa hivi watu wamebadilika. Wameacha kupenda kule ambako kulikuwa kunapendwa, na sasa hivi wanakuja na sasa hivi unajua Slay kama atasimama sehemu mwanangu sasa hivi tisho. Kwa sababu ya hicho ambacho wewe unakizungumza kwamba wanahani.
Wanahani.
Ndio tunachokikubali Wazanzibari. Lakini mwanangu hip hop si hatuitaki kwa sababu haina maana.
Sasa sikiliza.
Subiri, subiri, subiri nikwambie.
Mtu anakuja anaanza kukuchana maneno, si umekaa kama chapati.
Sikiliza, kila mtu na mshabiki wake.
Unaona?
Angalia, ngoja, kila mtu na mshabiki wake.
Subiri, subiri nikwambie.
Wewe si unapenda kuhani, mimi sinapenda hip hop, au sio bwana?
Yeah. Ndio.
Lakini sasa wewe una hani, basi hani angalau na mimi naupenda hip hop kidogo, wewe uniingize ingize.
Upande wa vipengele vyote vitatu tumeshamaliza kuanzia maswali, ushauri, lakini pia makavu live, lakini kwa upande mwingine tunahitaji black and white. Nimependa sana washikaji wamechangamka sana. Sasa hivi sasa tunaenda kumpa nafasi Buyubaya Mtabiri kuweza kuzungumza na wana maskani, lakini pia kuwapa love.
Kilio cha wengi, kilio cha wasanii wengi ni kuhakikisha hatua moja kwenda hatua nyingine. Nafikiri malalamiko yetu ni kuelewana, kwa sababu mashabiki, wasanii na wadau wa mziki ni kitu kimoja, kwa sababu sisi wasanii tunawategemea mapresenta au watangazaji pamoja na mashabiki pia kutufanya tufike kule. Kwa hiyo ushirikiano wa watu watatu hawa ndio tunaweza tukatimiza malengo ya hii industry yetu ya mziki jinsi inavyokwenda. Kama hakuna mashirikiano, nafikiri hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba maskani hii imeweza kutambua, yani kwamba inauelewa wa mziki wetu tunaofanya, na ndio maana wameshauri vitu vingi na wamenisapoti mambo mengi. Kwa hiyo nitakuwa nimejifunza mengi, kwa sababu na mimi ni naibu katibu wa chama, Nitapata message nzuri ya kwenda kuipeleka kwamba nimefika maskani fulani, nimekuta kuna mambo muhimu. Kwa hiyo nimeamini kwamba kuna watu wamekaa wanafuatilia mziki wetu na wanaujua na wanafahamu vitu vingi kutokana na kutafuna vitu. Nafikiri ni hilo kwamba ni kukutana pamoja na kukaa pamoja ili tuweze kufika malengo yetu.
Mistari miwili mitatu kama aliyosema jamaa pale ya lakini wewe utoagi ile. Sasa miwili mitatu wewe utoagi hiyo.
Yeah, okay.
Sifani baba.
Mimi ni mwana hip hop, ningepata muda mzuri ningeweza kuzungumza wote tuliokuwepo hapa, yani ningeweza kuwazungumzia, lakini kwa sababu sijawazoea, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia.
Zungumzie mimi niliongea sana.
Kwa hiyo acha tu nitoe freestyle yangu yoyote ambayo iko vizuri.
Yeah.
Kwa kibutio cha Dem Superstar, hata nipenda hata nikiwa misina chapa. Yeah, nikajikuta nimechill kwenye Bongo Movie wiki mbili Uswahilini, yani bonge la tozi. Nikahisi sasa mambo ni shwari, kuvinjari na maduu, huu ndio wakati. Kumbe ishu hizo walishazishtukia kitambo, walishamegwa sana na wakakimbiwa. Buyu baya nikawa nimejisonya na dili la kwanza tayari ndo lishabuma, ikanibidi tu ni change motion, yani ado ado nika take position, sababu nishajua hii ni low season. Ikanibidi ni plan idea, mara nikapata new good idea, nikaona bora niwe artist, mziki na ujua tena nina mashabiki, mara dhari mtabiri hewani, kila chachu za radio mimi nambari 1, au sio?
Kilituleta huku na tunashukuru kwa wale ambao tulikuwa sambamba. Leo tulikuwa Sunrise Classic maeneo ya Bububu kwa Nyanya. Shukrani kwa wale ambao umetutazama kwa muda wote. Mwenenu Young B nilikuwepo huku, lakini sikuwa peke yangu.
Kwanza Janet Shah, Instagram na Facebook unapatikana kwa jina moja tu la Janet Shah na kwenye mpango. Tukutane tena siku ya Jumapili.
Yeah. Yeah. Hakuna zaidi ya kuondoka zetu. Unaona la kufanya hapa.
Eh bana wanetwe, shukrani sana, tumefurahi sana,
Tunashukuru.
Mahindi hapo pale ya kuchoma.
mmechangamka sana.
Yeah.
Natumia kama toa mwanangu mistari yake ya chapati fresh. Mimi nilikuwa natamani nimsikie japo Aisa Nyota akiniburudisha hivi design kwamba mimi mwenyewe sijaridhika, nimewekwa kwenye utata.
Hapa hapa. Pana wasanii hapa.
Au nipige mwenyewe kama
Nyota. Nyota yupo.
nyota, nyota, njoo nyota.
Nyota njema.
Karibu yangu nyota.
Nyota, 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 nyota.
Pita mbele nyota.
Nikupenda kumbe mwenzangu majanga, mapenzi ya sasa ni visa, yamekaliwa na pesa, chozi lililonitoka hakuweza kulifuta, kamba katika kifundo ndipo ilipokatika, nateswa na mazoea, ni mwenzako tu. Ah, oh, naiona ngondo, naiona ngondo, naiona ngondo, naiona.
Kuwa sioni moyoni, tume yangeweza kutokea puani, ukaniona mie sawa sifai, oh, ukawapata wenye pesa dali, kisa kukosa shilingi, ndiyo maana ukasepa moyo wangu umeuweka vigingi, mwenzako mateka, ila bado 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 moyoni mi bado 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 sirani, ila bado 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 moyoni, mi bado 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 kisirani. Oh, zai zai sawa nitaumia leo, okay bye bye, kesho utalia wewe. Yeah, it's your boy Waisa.
Ana utaalamu wa sawa kuimba.